Mtazamaji wa AyoTV, karibu sana AyoTV, na leo tumepata bahati ya kumpata mama yake Amber Rutty au mama mlezi wa Amber Rutty. Hii hapa ni exclusive interview unaipokea, tutafahamu baadhi ya mambo ikiwemo yale ambayo yalishatokea mwaka 2018, lakini kuna mengine mengi wa Tanzania wamekuwa wakijiuliza. Sasa leo tutapata fursa ya kuweza kusikia kutoka kwa huyu mama. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Mimi mzima wa afya, kuweza kwako.
Mimi sijambo, nashukuru Mungu.
Kwa majina unafahamika kama nani? Alafu tufahamu wewe ni Amber Rutty ni mwanao kabisa ama ni mama mlezi?
Mimi naitwa Asha Mohamed Sefu. Amber Rutty ni mwanangu, mtoto wa ndugu yangu. Mimi ni mama yake mkubwa.
Mamake mkubwa. Na ndo mtu ambaye alihusika kwenye kumtoa kwenye dhamana, si ndio?
Ndio.
Okay. Japo tuanzie hapo kwenye dhamana, tulisikia maneno mengi, mchungaji sijui ndo kamwekea dhamana, sijui nani kamwekea dhamana. Hebu tuanzie hapo. Ni wewe kama mzazi ama ni mchungaji kama inavyosemekana?
Hapana, mimi ndo nimemchukulia dhamana. Mimi ndo nimemchukulia dhamana Amber Rutty. Mimi Asha Mohamed Sefu na Salma Omar Bumbo ndio tumemchukulia dhamana Amber Rutty, sio mchungaji.
Okay. Na ilikuwaje akaonekana mchungaji pale naye yupo kwenye lile kundi lenu na baadaye ikasambaa hivyo video na maneno yakaendelea kuwa hivyo?
Siku ile mahakamani watu walikuwa wengi sana. Yaani waandishi wa habari walikuwa wengi wengi wengi. Kwa hiyo waandishi wa habari walivyokuwa wengi, na mimi sio mtu wa kamera. Kwa hiyo mchungaji akaitumia ile nafasi, akaniambia mama, ngoja nikutolee mtoto wako. Nikamwambia sawa. Mimi nikaona mtu mzuri baadaye alivyoniambia vile. Alivyomtoa pale, mimi nilikuwa nimekaa pale mahakamani pale. Ukiingia katika yale pale mapokezi pale kuna kiti pale kimoja ndo nilikaa pale. Yeye akatoka naye kule, alivyotoka naye waandishi wa habari wakawa wanampiga picha. Unaona? Kwa hiyo alivyokuwa anampiga piga zile picha nyingi, baadaye kuna gari ilikuwa kule getini. Tukaingia kwenye ile gari. Tulivyoingia kwenye ile gari basi baadaye mimi nakuja kukuta picha zimezagaa, mchungaji ndo kamchukulia dhamana Amber Rutty, mchungaji kaondoka na Amber Rutty. Yaani ndio hivyo ikawa hivyo. Lakini mimi ndo nimemchukulia dhamana Amber Rutty na mimi ndo nimehusika na dhamana ya Amber Rutty, mimi ndo nimesaini bondi ya dhamana ya Amber Rutty. Mimi na Salma Omar Bumbo.
Sawa, labda zilivyoendelea vile, kwa nini ukutaka labda kufuatilia labda aidha kisheria au kwa namna yoyote kuzuia kile kinachoendelea, mwisho wa siku sije kaonekana namna nyingine?
Hilo ndo hapo nilikosea. Nakubali hilo nilikosea hapo. Kwa sababu unajua mtu kitu kama unakijua ndio unajua ufanye nini. Mimi sio mtu wa kamera. Mimi sio mtu wa kuongea na waandishi wa habari. Kwa hiyo mchungaji mimi nilimpigia simu baada ya kuona zile taarifa yeye anatangaza, yani yeye ndo kamchukulia dhamana Amber Rutty, nilimpigia simu mchungaji. Nilivyompigia simu mchungaji nikamwambia, wewe kwa nini unatangaza umemchukulia dhamana Amber Rutty wakati Amber Rutty amchukulia dhamana wewe? Akanambia, wewe hujui watu wa mjini. Watu wa mjini wana matatizo. Ngoja kuna washa data kwenye WhatsApp. Alafu mimi kuna kitu nitakutumia. Nikamwambia sawa, nikawasha data. Nikasubiri, baadaye kuna clip akanitumia. Nayo mpaka sasa hivi sijaifuta. Unaona? Alivyonitumia nikaitizama, inasema kama Amber Rutty leo apata dhamana baada ya kusota gerezani kwa muda mrefu, na alomchukulia dhamana Amber Rutty ni Salma Omari Bumbo miaka 46 na Asha Mohamed Sefu miaka 46. Naona kanirushia ipo hivyo. Yeye kamkumbatia Amber Rutty hivi. Akanirushia ile nikaiona. Nilivyoiona akakaa kama siku tano nikasijaona kitu chochote ambacho mchungaji kakitoa kama yeye kamchukulia dhamana Amber Rutty. Baadaye ikaendelea anasema hivyo hivyo kamchukulia dhamana Amber Rutty, sijui katengwa na kanisa, sijui nini, watu wana comment, mchungaji sijui hivi, mchungaji Mungu akubariki. Basi kwa kusema kweli mimi leo inaniuma kwa sababu mimi ndio namchukulia dhamana Amber Rutty. Na anajulikana mpaka mahakamani, hakimu mwenyewe ananijua mimi ndio nachukua dhamana Amber Rutty, makarani wote mpaka askari magereza.
Okay.
Wote waliniona pale mimi ndio nahangaika na dhamana Amber Rutty. Sasa leo naona mchungaji ndio yeye anajulikana akachukulia dhamana Amber Rutty.
Na kwanza pole kwa hilo. Sawa, baada ya misukosuko hii yote ya kutokea, huenda wakati kesi yake inaendelea, hakuwa wanaonekana sana ndugu zake kujitokeza kwa dhamana nini, ikachukua muda zaidi. Sababu ilikuwa ni ipi ikawa ugumu, au ulikuwa unajipanga au kulikuwa kuna lolote ambalo lilikuwa linaendelea?
Yaani sababu kubwa kwa sababu vile vitu vimetokea ni bahati mbaya na vile vitu ni vya faragha. Kwa hiyo vile vitu vimetokea yani bahati mbaya. Kwa sababu Saidi ndo alidondosha ile simu. Baada ya kudondosha ile simu, unaona, kwa sababu mimi wala watoto wangu niwauliza wakaniambia mama kuna hiyo simu sisi tulipoteza ndio ikatokea hivyo. Sasa huwezi tu mtu kitu kimetokea kama kile, alafu mheshimiwa Makonda alitoa amri mwenye picha hii ajisalimishe kituo chote cha polisi. Sasa wewe huwezi tu mara ghafla tu kesho yake ukamchukulia dhamana. Inakuwa kama nyinyi watu mlijipanga.
Kitokee kile kitu afu nyinyi mkachukue dhamana. Ndio maana sisi kwanza tulikaa.
Okay. Sawa.
Lakini Amber Rutty ana ndugu na Amber Rutty mimi ndio nimemchukulia dhamana, mama yake sio mchungaji.
Sawa. Na ana baba na mama ama wazazi wake wengine wako wapi au ilikuwaje?
Mama yake alishafariki.
Babake yupo.
Babake yupo.
Vipi, alikuwa na lipi la kusema baada ile au kukutafuta labda ni kuona atafanya msaada wowote?
Sijaelewa.
Babake alikuwa na lipi au alishiriki kwa namna yoyote kumsaidia mwanae kwenye lile?
Yeye kashiriki kimawazo, lakini kuja kumchukulia dhamana kwa sababu watu ndio tupo na mmoja hapo ni mimi na babake Amber Rutty ana matatizo ya miguu.
Okay. Babake anaishi wapi?
Yuko Songea.
Oh. Na wewe unajishughulisha na nini labda? Ni mwajiriwa au mfanyabiashara au nani?
Hilo siwezi kuliongea.
Okay. Sawa. Na katika vyote vile, labda ile aibu kuonekana mimi Mama Amber Rutty, tunajua kuna mengi yanatokea. Kuna lolote lilitokea likasababisha kuto kufanyika kwa sababu ya zile video za mtoto wako? Kuna mahali ulikwama labda kwenye biashara zako au mambo yako kwa sababu ya zile video, labda watu uliona kama wanakukejeli ama kufanyaje?
Kama mimi siwezi kuona aibu kwa sababu kuna methali ambayo inaongea mtoto akinyia mkono huwezi kukata. Mimi Amber Rutty mtoto wangu, kwa hiyo siwezi eti nikaona aibu. Hata mtu akiongea ataongea kwa sababu vitu kweli vimetokea. Kwa hiyo mtu akiongea ataongea tu, lakini ukweli uko pale pale. Zamana nimeenda kumchukulia na niko naye mpaka leo.
Okay. Kuna neno limesikika umesema hivi, alisema haolewi hatimaye ameolewa, ukapiga vigelegele. Kuna mtu alisema hataolewa au ilikuwaje?
Ile ni maneno tu, kwenye harusi zote watu wanaimbaga huo mwimbo.
Sawa. Na kwa hii swala la kuwafungisha ndoa ilikuwa ni plani za before au baada ya ile video mko naacha tu wafunge ndoa sasa wamejifunza watajirekebisha?
Hamna, tulikuwa tunapanga toka zamani, ila kwa matatizo yalikotokea tukawa tumekaa kwanza kidogo, ndio baadaye tukaona tufanye hilo jambo kwa sababu tulikuwa tushalipanga.
Unatamani waendelee na hicho wanachokifanya kikiwa kimewaingiza kwenye matatizo, mfano masuala ya muziki na nini, unatamani waendelee huko ama unatamani waachane huko wafanye shughuli nyingine?
Mziki kama mziki ndio fani yao na ndio kinachowapatia riziki. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwakataza.
Okay. Sawa, kitu gani kingine ungetamani kukiona mwaka 2019 kwa mwanao au kwa mume wake sasa?
Kitu ambacho natamani kukiona, Mwenyezi Mungu tu ajalie kesi yao ishi salama, na wao wakiwa wana ndoa waheshimiane basi, na waheshimu watu wengine wote, na wafanye mziki wa heshima, sio wa kujizalilisha tena, na wasirudie tena hayo mambo waliyofanya. Ndio hivyo.
Okay. Sawa, labda jingine la kushare au sherehe labda unaweza kutuambia hata kudodosa, kwa sababu tunaona mambo yamekuwa mazuri sana. Gharama zake zilikuwaje?
Hamna, iko hiyo siko tayari kuiongea.
Kidogo tu bana.
Hamna. Hamna, vya kawaida tu. Sio mambo makubwa wala nini.
Okay.
Kwa sababu sasa hivi tuna matatizo, hatuwezi kufanya mambo makubwa. Tunaomba Mungu, Mwenyezi Mungu akijalia kesi kisha salama, tutafanya sherehe kwenye maukumbi wapi wapi, kwa sababu Amber Rutty anajulikana. Basi tutatangaza, hata nyie wote mtakuja.
Huko mtaani imekuwaje jina lake sasa? Anapata tabu akitembea, labda kusemwa vibaya, kuchekwa au kushangiliwa na watu, kufurahiwa, inakuwaje?
Kwenye matatizo kila mtu anaongea lake. Kuna watu ambao wanaongea vizuri, kuna watu ambao wanaongea vibaya. Kwa hiyo yote hayo sisi tunayakubali. Amber Rutty anayakubali, Saidi anayakubali, na mimi pia nayakubali, ndio hivyo.
Okay. Hamna namna yoyote ilishatokeaga labda ugomvi kuhivi ikawa issue kubwa kainuniana hata na jirani kwa sababu hizo?
Hapana, mtu hata kama akiongea jirani, hata mimi naamua tu nishukuru Mungu kwa sababu kitu kimetokea. Kama kitu kimetokea huwezi kukataa wala huwezi kugombana na mtu. Ukigombana na mtu utaonekana wewe ndio mgomvi.
Okay.
Kwa sababu kitu kimetokea, sio kama watu wanaogopa. Kwa hiyo inabidi tu kubaliane na kila kitu.
Okay. Bana, alikuwa ni mama yake mkubwa na Amber Rutty na amezungumza kuhusiana na yale baadhi ambayo ulikuwa yafahamu kuhusiana na Amber Rutty. Yameisha na leo ilikuwa ni siku ya 7 baada ya ndoa yao kama sikosei, na wakaamua kufanya kitu cha kumshukuru Mungu kwa sababu kuna mengi katikati wameyapitia. Hii hapa ni exclusive interview umeipokea kutokea hapa AyoTV. Nyuma ya kamera ambayo amesimamia ili hapa anafahamika kama Edwin TZI 255 kwenye akaunti yake Instagram anajiita hivyo, na mimi ninayezungumza ninaitwa Vido. Yes, Vido mwenye X yake. Vido na X inakuwa Vidox. Kiniita Vido Vidox. Salute sana kwako.